Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram, bwana ameweza kuposti hapa picha moja ni ya zamani. Picha moja ya zamani. Hapa ni kipindi ana ujauzito wa Nillan. Hapa ni kipindi ana ujauzito wa Nillan. So hapa ni kipindi bado anaishi na Diamond Platnumz. Unaweza kumuona Zari kipindi yuko na Diamond Platnumz alivyokuwa kiembamba fulani hivi. Alikuwa hana unene ambao yupo nao kwa sasa hivi. Unaona bwana, alikuwa ni kimodomodo fulani. Kwa hiyo Diamond Platnumz vyuma ambavyo au wanawake ambao wanawapenda, mademu ambao wanawapenda ni wale ambao hawana mili mikubwa. So jamani, msiwe mnamlalamikia Zuchu kwa eti ana waganga wa kienyeji mara sijui wa Zanzibari wana majini. Hapana jamani, Diamond Platnumz sampuli zake ni wanawake wenye mili midogo. Tanasha Donna Oketch pia alipendwa na Diamond Platnumz kipindi kile. Tanasha watu wanacheka yani, oh, mara sijui nini, hana kalio kubwa, yuko flat screen. Mpaka mtoto wa watu akaenda kujiboost kidogo, na sasa hivi kashapata wowowo fulani hivi, japo sio kubwa. Na Mange Kimambi anamsifia Tanasha kuwa ni mwanamke ambaye amefanya sajali fulani hivi ya kibingwa sana, sajali fulani hivi ndogo safi. Unaona bwana. Kwa hiyo Zari Boss Lady sasa hivi naweza nikasema kwamba kashatoka kwenye zile type ambazo Diamond Platnumz waga anazipenda. Ndio maana Diamond Platnumz katulia kwa Zuchu, yule mwanamke fulani hivi ambaye wewe unamuona ni mwembamba hana kalio na nini, lakini Diamond Platnumz ndo kitu ambacho anapenda. So unaweza kuona hapo hata Zari Boss Lady japo hapa kwenye mimba ya Nillan ilikuwa kidogo ameanza kunenepa kidogo, lakini nadhani ni kwa sababu ya mimba, ila yeye Zari alikuwa ni mwembamba tu fulani, mtu wa kawaida kama ambavyo alivyokuwa Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, kama ambavyo tu alivyo Zuchu. Kama Zuchu amekonda basi ni kidogo sana. Unaona bwana, lakini alikuwa design hiyo hiyo fulani. Unaona bwana. Kwa hiyo anapenda vitu fulani hivi vyembamba. So hii ni picha ambayo Zari Boss Lady kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story, alafu nakuja na kuandika kwamba happy birthday Prince Nillan. Hapa hii ni picha ambapo alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz Chibudi Chibudenga. Unaona bwana, tumbo kama lote ya mtoto fulani hivi rangi imenyoka, anajiita mwenyewe mtoto wa Kiganda mwenye asili ya India. Mtoto wa Uganda mwenye asili ya India. Nimesema asili ya India ikanijia ngoma fulani hivi ya Mbosso. Anajiita sijui nani, Mbongo mwenye asili ya Kiindia. Haya bwana, nitakupitisha hapa kwa Nillan, watu walivyoweza kumuishi. Huyu hapa alisema wow, wow. Sio kijana tena, sio mtoto tena. Anasema nimekutazama ukikua step by step na kupenda mno na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, maisha marefu na kila kitu. Tunakuombea sana uweze kukua katika upendo na ndani ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu akuongoze katika njia zako, azifanye ziwe zenye baraka, upendo na furaha. Anasema kwamba ukawe kichwa na sio mkia. Happy birthday to you Nillan. Aise, kuna comment ambazo unaweza ukaziona, ukazisoma ukaona huyo mtu bwana ni ameandika kutoka moyoni kabisa. Anamwombea mtu baraka, anamwombea mtu amani, anamwombea mtu heri, anamwombea mtu mafanikio, anamwambia ukawe kichwa na sio mkia. Nillan asivi sio mtoto tena, ukue katika mikono na ukue katika njia zimpendeza Mungu jamani, ukue katika njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema Diamond Platnumz hajambo. Anasema kwamba na vile alivyosikia kwamba Harmonize anataka kutoa wimbo wake kesho, basi atamuishi mtoto wake kabisa ili atengeneze kiki watu wamfuatilie yeye na sio Harmonize. Yakaja akasema pia kwamba kwani Harmonize ana shida gani? Mbona anamwamini Mungu aliye hai? Anasema riziki anatoa Mola na hawezi zuia mtu.
Akaja akasema mbona na Harmonize alitoa album siku ya birthday ya Zuchu au kunya anye kuku akinya bata karisha. Yakaja akasema kwamba happy birthday Nillan, Mungu azidi kukupa baraka tele. Yakaja akasema happy birthday from Sarantha and NJ. Yakaja akasema happy birthday Prince, happy birthday boy. Yakaja akasema happy birthday husband. Anasema Mungu akupe maisha marefu yenye baraka, kupenda mno. Huyu akaja akasema anajiita huyo ni icon the world boss. Ndo anasema yeye ni mke halali wa Shakibu, mke halali wa Nillan. Yakaja akasema wow baba, anasema you are so handsome, happy birthday Prince. Yakaja akasema wa December kama mimi, happy birthday Nillan, long life. Happy birthday Nillan, una mapigo kama ya Prophet Lovi. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday baba, happy birthday Nillan, many more blessed years to come. Happy birthday Prince Nillan, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukupatia baraka tele inshallah. Nasema kwamba nakutakia afya njema. Huyo mwingine pia akaja akasema happy birthday my Nillan, maisha marefu. Happy birthday ni long life baba. Happy birthday baby boy. Happy birthday kwamba more blessing Nyambichwa. Okay. Huyo akaja akasema happy birthday Bobby. Huyo akaja akasema pia kwamba happy birthday to our Prince Nillan, handsome boy. Asa kwamba daddy little prince, happy birthday to you once again, more life and the blessings. Okay. Akaja akasema happy birthday baba, anaonekana kama Tifa kabisa kwenye hiyo picha yako ya kwanza. Happy birthday boss lady. Boss lady tena jamani. Yakaja akasema happy birthday ni. Yakaja akasema happy birthday my darling. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukupatia baraka tele katika maisha yako.